Kauli hiyo imetolewa mchanga mdogo na afisa mipango wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, ofisi ya Pemba, Safia Saleh Sultani, kwenye maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Amesema iwapo wanawake atashindwa kujitetea kutokana na mila na desturi zao kwa kuweza kumiliki rasilimali za uzalishaji ikiwemo ardhi, watazidi kudidimia kimaisha na itaondosha usawa wa kijinsia.
Haki za kumiliki mali kwa wanawake zinaboresha usawa wa kijinsia. Kwanza tunapata usawa wa kijinsia kwa sababu mwanamke akimiliki hiyo mali na mwanamume akamiliki mali, basi kunakuwa na ule usawa wa kijinsia ambao unapelekea maendeleo, na ukosefu wa haki hizi hupelekea kutokuendelea kwa mwanamke na kuzidi kuwadidimiza. Sawa, eh? Ikiwa mwanamke hana chochote ambacho anakimiliki, basi yeye anazidi kudidimia na yale maendeleo yanakuwa hayapatikani. Hivyo haki ya kumiliki mali na ardhi kwa wanawake ni muhimu, kwani ndiyo inayompa mwanamke ulinzi wa kiuchumi, hadhi ya kijamii, kisheria na hivyo kuweza kudumu.
Akiwasilisha mada ya haki za wanawake, mratibu wa Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, ofisi ya Pemba, Fatma Khamis Hemedi, amesema wakati umefika kwa wanawake kuondosha woga na kujenga utamaduni wa kudai haki zao katika vyombo vya sheria ili kujikomboa kimaisha.
Mwanamke haki zake ni sawa na zile ambazo anazo mwanamume, kwa sababu tukiangalia tamko la haki za binadamu la mwaka 48, hili limetambua kwamba binadamu wote ni sawa, eh? Kwa hiyo ukiwa mwanamke, ukiwa mwanamume, wote tunasema ni sawa. Kwa hiyo tuko baba akifa ama mzazi yote akifa, kama ameacha chochote, basi pia tuna haki ya kurithi na sio kuachia watu wengine kutumia mali vibaya.
Maadhimisho hayo yaliyoandaliwa na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar yalianza na ngoma ya msewe na vikundi vya ushirika kuonyesha bidhaa zao. Naitwa Raya Ahmada wa ZBC.